Yaani ilikuwa raha kweli duniani. Basi kwa majina naitwa Kingwendu, Mzalamu halisi, sketi na blausi, kutoka Msanga Ngongere Visiga, kutoka kule mkoa wa Pwani. Basi ningesema tu labda neno moja kwamba mkoa wa Katavi umebarikiwa sana na neema ya mazao vyakula mbalimbali. Kweli si kweli jamani? Hongereni sana, mkoa umebarikiwa sana vyakula mbalimbali. Kwa hiyo mvitumie sana vyakula hivi kwa kuboresha lishe, kwa sababu mnalima miogo, mnalima viazi, mnalima mahindi, halikadhalika vile vile ni wafugaji wakubwa sana. Mnafuga ng'ombe, mnafuga kuku, naona bwana, mnakula mayai ya kienyeji. Sisi kule Dar es Salaam tunakula kuku wale wasiokuwa na baba na mama, yatima, lakini nyinyi huku mnakula kuku wazuri kabisa wenye ladha, unaona bwana. Kwa hiyo mdumishe mtoto wako mapema, kwamba unamlisha mtoto wako mapema akienda shule, kabla hajaenda shule unampa kayai kidogo, unamchemshia kidogo kwa ladha zake, unampa kidogo maziwa anakunywa kwa ladha zake, anakuwa na power, anakuwa na nguvu, anakuwa na akili njema, kwa sababu
Asante sana Kingwendu, na nafasi baadaye, usimalize utamu.
Kweli. Basi hajatulia tulia huyu demu mapepe. Mbona sijasikia jamani? Hajatulia tulia huyu demu mapepe. Hajatulia tulia huyu demu mapepe. Mapepe. Asante, asante, asante. Asante, asante sana. Hongera sana rais wetu, hongera Mama Samia. Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie baraka. Ikiwezekana Mungu Baba kulinde mpaka milele. Kwa kazi njema unayofanya Tanzania, mama hongera. Anywe nasema Mama Samia, mwendo kaumaliza. Wote mnasema mwendo kaumaliza, sawa eh? Okay, nasema Mama Samia, mwendo kaumaliza. Jamani, Mama Samia, mwendo kaumaliza. Asante sana, sijamaliza muda. Asante sana.
Asante sana Kingwendu, tunakushukuru sana kwa nusu dakika.
Okay.
Wewe nimeambia nisalimie, unakazana kupiga piga, unapiga nini? Acha hizo YouTube. Kimya. Mbona hiyo usivuruge vuruge hapa, nina waheshimiwa. Industry. Watoto hoye! Wakina mama na wasichana hoye! Wakina baba hoye! Mkoa wa Katavi hoye! My name langu Taslimu Izi Senga. Msinione eti mzee, mimi sio mzee na miaka 22, tuheshimiane.
Asante sana sana, tunashukuru. Naomba tumalizie kwa dakika.
DJ, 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 subiri kwanza. Nyie wazee tulieni. Subiri kwanza.
Okay.
Leo ni siku gani?
Sisi ni Jumatano leo.
Ni siku gani?
Siku gani? Si Jumatano?
Hivi eti leo ni siku gani? Sasa nyie wazee mbona mna kielele?
Kielele gani na tumekusindikiza siku ya mwanamke duniani. Wewe utakuja peke yako.
Sasa mmenisindikiza. Mbona mnacheza kuliko mimi?
Si ndio nashangaa?
Chezeni sasa.
Samahani, samahani. Tulikuwa tunakusindikiza kwa sababu ya usalama wako, na sisi wakina baba tumeambiwa kwa kuwa Mungu ametupa wanawake tuwapende na kuwasaidia kwenye majukumu yao kwenye biashara, tusipigane nao, tusijifanye kina mandonga. Ndio maana tumekuja tawe kwa kuonyesha upendo. Uongo uongo kweli.
Kwa taarifa yenu, sisi wanawake tunajiweza.
Ndio.
Tunajiweza. Na hapa nilitoa mimi tu. Nyinyi mnafanya kelele kuja, mna shida gani?
Sasa unataka uje peke yako?
Mnaalikwa, mnacheza kupita kwenye shughuli.
Kwa hiyo hata ugali na nyama utakula peke yako bila ushirika.
Kwa kweli nitawapa mchuzi.
Mchuzi tu?
Mchuzi Hata wewe umeshashiba wewe.
Wewe tutanuka vikwapa.
Wewe umeshiba.
Sasa mchuzi peke yake tunanuka vikwapa, utupe na ubwabwa. Katavi kuna mchele mzuri huku.
Subiri kwanza. Subiri.
Nyinyi ndio wale wa baba ambao mkiona wanawake zenu wanafanya maendeleo, nyinyi ndio mnajitanguliza. Umemwona mama fulani, mimi bila mimi yule. Kumbe kakopa zake hela za Mama Samia. Mna kielele
John is back. Mtoto wa Mondo Kaputi. Congratulations. Na ukirudia atakunyosha Bible study.
Wewe usijisahau.
Sasa tunakusindikiza kwa nia njema. Wewe unaanza kutukoromea. Sio vizuri. English course. Wewe
Bila sisi wewe ungezaliwa, bila sisi wewe ungezaliwa.
Ngoja tukuachie uwanja. Sisi tusikuingilie kati ukakosea mchuzi ukazidisha chumvi ukasema alikuweka Kingwendu. Twaliweka Senga. Haya.
Subiri. Tulia. Tulia.
Nitulie mimi beti ya gari.
Utajua mwenyewe. Hivi nataka kuuliza. Nyinyi wanaume si ndio marafiki zenu watoto wa kike nyinyi? Sasa kwa nini mnaozesha mapema?
Sio nashangaa.
Eti mkiletewa ng'ombe tu mmeshamuozesha mtoto.
Hilo nalo kosa.
Hapo tunachemka.
Ninyi wanaume, sisi wake zenu si ndio tunawahudumia, tunawapikia, tunawafulia.
Ndio.
Sasa kwa nini mnapiga wake zenu?
Yaani nyinyi mko vizuri, tukitaka wali mnatupa, mandazi mnatupa, supu mnatupa, tukitaka mnatupa.
Na tunaenda tunawapiga kwa sababu sometimes tunawafumania na samboi.
Kwa sababu hatoi hela zinazoeleweka, afu mnaleta wivu, wivu hiyo kwio. Tukifanya kazi mnalalamika, tukitulia nyumbani watupe wanaoona sisi tuna thamani mnatupiga. Mnatakaje?
Inategemea na kazi. Sasa kazi unaenda asubuhi kurudi mpaka saa 6 za usiku. Kazi haina gani na wewe umeolewa.
Ukitaka nisirudi saa 6, unatakiwa unipe mtaji, niwe na biashara, nifungue nirudi saa
Okay, nimekuelewa kwamba nisimame kama baba na majukumu ya baba ili nihudumie familia kuanzia mke wangu na watoto, tena wasichana niwawezeshe wasome wapate kuwa viongozi wetu wa taifa la kesho. Yani watoke wakina Samia humu humu, akina rais wetu Samia watoke humu humu, tusiwabanie. Mtoto lazima mtengenezee mazingira naye kujitegemea kwa baadaye. Uongo uongo kweli? Nimekuelewa sasa.
Ndio maana Vuma sisi tuko kwa ajili ya kuelimisha watoto wa kike ili wajitambue, waepukane na wao unyanyasaji, kwa sababu nyinyi baba zao wazazi ndio watu wa kwanza mnaowanyanyasa.
Ndio.
Mnakataa nini?
Jamani.
Ukizaa mtoto wa kike unapiga vigelegele, ukizaa wa kiume unanuna. Uongo?
Bebe nalo.
Uongo.
Uongo.
Haya, tulieni.
Iye tatawe.
Leo ni siku ya wanawake. Mwanamke mwenyewe ndio mimi.
Ndio.
Mimi si mlinisindikiza.
Sawa.
Tunakubaliana sisi wanawake tunaweza.
Kweli tumeamini.
Haya, toeni kwangala zenu. DJ watoe hawa.
Sasa unatufukuza tena twende wapi?
Mnatakaje?
Anataka baki na wanafunzi wenzake.
Subiri.
Tuondoke.
Oho.
Kaji wewe.
Oho.
Ishakuwa shida hii.
Tokeni hapa. DJ niburudishe mie.
Tulieni basi na nyinyi.